Asubuhi njema popote pale ulipo na karibu kwenye neno la himizo na ambalo ni neno wadieni kwenye kipindi cha Inuka na BHB kila siku ya Jumamosi asubuhi. Na hii leo kwenye neno la himizo ninasoma katika kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 24 hadi 28. Basi Wayahudi walipomzunguka wakamwambia, hata lini utatuhangaisha nafsi zetu? Kama wewe ndiwe Kristo utuambie waziwazi. Yesu akawajibu, naliwaambia, lakini nyinyi hamsadiki. Kazi hizi ninazozifanya kwa jina la Baba yangu ndizo zinazonishuhudia, lakini nyinyi hamsadiki kwa sababu hammo miongoni mwa kondoo wangu. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wananifuata. Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Msikilizaji, asubuhi ya leo neno ambalo ningependa kulizungumzia ni ule mstari wa 27. Lakini hapa unaona kwamba ni Yesu Kristo anazungumza na Wayahudi, wakawa wanamuuliza swali, mbona umekuwa ukihangaisha nafsi zetu? Mbona usituambie iwapo wewe ndiwe Kristo? Na Yesu Kristo unaona pale anazungumza na wao, anawaambia hivi, nyinyi ndio hamtaki kukubali, maana kazi ninazozifanya kwa jina la Baba yangu zinanishuhudia mimi. Hivyo basi kama mngekuwa mnanielewa, basi mngekuwa mshafahamu kwamba mimi ndiye Kristo. Na unaona pale anawaambia hivi, nyinyi hamwezi mkasadiki. Kwa sababu gani? Kwa sababu hammo miongoni mwa kondoo wangu. Na kwa mstari wa 27 ambao nautaka zaidi, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wananifuata. Mbona Yesu Kristo akaweza kuzungumza vile? Msikilizaji, asubuhi ya leo nataka kuzungumzia kuhusiana na kuisikia sauti ya Mungu. Na umeona jambo la kwanza, ili kusikia sauti ya Mungu lazima uwe umemkubali huyu Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lazima pia uwe umoja wa wanakondoo wake Yesu Kristo. Maana unaposoma hichi kifungu kinapoanza, anazungumzia kuhusiana na mchungaji na ambaye ndiye mchungaji mkuu. Kwa hivyo anasema kwamba kondoo wajua sauti ya mchungaji wao, na hivyo wale kondoo wanaye mchungaji anawafahamu, na wale kondoo humfuata yule mchungaji. Na asubuhi ya leo unaweza kuwa unajiuliza maswali, Ben, nitawezaje kusikia sauti ya Mungu? Mimi niliokoka na wasisikii sauti ya Mungu. Basi nifuate na kisha utakuwa unapata jawabu kabla niweze kumaliza haya mafunzo asubuhi ya leo. Na jambo la kwanza nimekuambia kwamba lazima uwe umeokoka na umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Katikati ya sauti nyingi utaweza kuifahamu sauti ya Baba yako, sauti ya Mungu. Utaweza kuifahamu sauti ya mchungaji wako mkuu na ambaye ni Yesu Kristo. Maana ametuambia na akatupa mfano vizuri zaidi kwamba kondoo wake waijua sauti yake, naye anawafahamu, na hivyo wao kondoo wanamfuata. Pia jambo la pili, lazima ufahamu sauti ya huyu Yesu Kristo kwa sababu wewe ni mmoja wale kondoo wake. Jambo la tatu, lazima umfuate, utende kile yeye mwenyewe anataka kutenda. Maana anasema hivi, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Ili uweze kuisikia sauti ya Mungu, Yesu Kristo anasema hapa, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami ninawajua, wao wananifuata. Wengi wanashangaa iwapo kuna uwezekano wa Mungu kuzungumza katika dunia iliyojawa na sauti nyingi. Wengi wamekuwa wameofishwa kwa sababu wengi wameporwa, kwa sababu wengi wameibiwa, kwa sababu wengi wamepitia magumu kwa kisingizio kwamba Mungu amesema. Lakini mbona ukapotea? Ni kwa sababu wewe mwenyewe hauwezi ukaitambua sauti ya Baba yako, hauwezi ukatambua hii sauti ya Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu haujaweza kufuata masharti yote aliyokupa. Kwa sababu anasema hivi, kondoo wangu wananijua. Utamjuaje Mungu? Kwanza ni kwa kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kisha jambo la pili, sauti ya Mungu kuifahamu, unahitaji kusoma neno la Mungu. Neno la Mungu ndilo litakalo tuwezesha kumfahamu huyu Mungu zaidi na hata kutuwezesha kuifahamu sauti ya Mungu. Maana sauti ya Mungu ama Mungu na neno lake ni kitu kimoja, kumaanisha Mungu ni neno na neno ni Mungu. Kwa hivyo anavyozungumza lazima kila anachokisema kiambatane na neno lake. Na nyakati nyingi tumejipata tukiuliza, nitaisikiaje sauti Ya Mungu. Katikati ya hizi sauti nyingi kuna COVID-19. Hiyo ndo sauti inasikika kwa sababu watu wameingia katika maisha magumu, kwa sababu biashara zimeanguka, kwa sababu kampuni zimefilisika, kwa sababu watu wamepoteza kazi ama kazi. Hizo ndizo sauti tunazozisikia, na hivi wengi wamepotoka, wengi wamepotea, wengi wamepoteza imani. Lakini asubuhi ya leo nimekuja kukukumbusha hivi, sauti ya Mungu inaweza sikika katikati ya hizo sauti nyingine nyingi, na sauti ya Mungu utaitambua kama wewe umempa Yesu Kristo maisha yako, umelisoma neno la Mungu. Na unaposoma pale, msikilizaji, maneno makuu na ambayo Yesu Kristo aliweza kuyazungumza pale na ambapo ni Yohana 10 mstari wa 2 hadi wa 5, pale kile kifungu tukisoma pale alipoanzia, na unaona kwamba anaelezea bayana kondoo anajua, mchungaji anajua, na hivyo basi pale kuna wabawabu, hawezi wakafuata bawabu kwa sababu yeye si mchungaji wao. Pia hawezi wakaisikia ile sauti kwa sababu yeye si mchungaji wao, na pia kondoo wale walazima waisikie sauti ya mchungaji wao na ambaye ni Yesu Kristo. Wewe ni Mkristo, lazima uwe unaisikia sauti ya Mungu. Lazima uitofautishe sauti ya Mungu na sauti zinginezo na ambazo wakati mwingi zinakuja kutupotosha, wakati mwingi zinakuja kutuondoa katika njia ya Mungu. Na funguo ya kusikia sauti ya Mungu, msikilizaji, ni kuelewa neno la Mungu, ni kulisoma neno la Mungu. Na vile tu unavyoendelea kusoma neno la Mungu, vivyo hivyo unaendelea kutambua na kujua sauti ya Mungu, kwa kuwa Mungu na neno lake zinaambatana. Na ndio maana kila wakati lazima upime kila neno unaloambiwa linatoka kwa Mungu, na neno lake likienda kinyume na neno la Mungu, basi unajua tu huyu si Mungu anayezungumza. Unapoangalia Wathesalonika wa kwanza 5:19 inasema hivi: msimzimishe roho, msitweze unabii, jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema, jitengeni na ubaya wa kila namna. Mungu wa amani mwenyewe watakase kabisa, nanyi nafsi zenu za roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Mbona anazungumza hivi? Mbona anaanza na kusema msimzimishe roho? Kwa sababu gani? Kwa sababu unapoielewa sauti ya Mungu utaielewa sauti ya Roho Mtakatifu, maana Roho Mtakatifu ni Mungu, na pale anapozungumza utamtii, hautaweza kumzimisha, hautaweza yani kwa lugha ya mtaani kumpoesha. Hiyo ndio lugha, hautaweza kumpoesha, maana waisikia sauti ya Mungu. Anapokuambia usiende katika hii njia, basi utamsikia na utaenda katika ile njia. Na wakati anakuambia usiende katika hii njia na unapitia pale, hiyo ni sawa na kumzimisha Roho wa Mungu, kumuondoa katika maisha yako na sikupe tena direction. Na unaona pale inaendelea inasema msitweze unabii. Lakini huu unabii tunaambiwa kwamba tuweze kuuchunguza, tuweze kuupima. Tutaupima na nini? Ni mara ngapi umeweza kutabiriwa? Uliweza kuupima ule unabii? Ni mara ngapi umeambiwa 1 2 3? Uliweza kuupima ule unabii? Kwa sababu unabii unapimwa na neno la Mungu. Kama ni Mungu anazungumza, lazima ambatane neno lake. Na ndiposa pale unaposoma neno la Mungu linakuwezesha kuweza kufahamu wakati Mungu anazungumza. Na anaendelea kusema jaribu mambo yote. Utayajaribu aje kama huwezi ukatambua sauti ya Mungu? Kama wewe hausomi neno la Mungu, utawezaje kujaribu mambo yote? Lishikeni lililo njema. Utajuaje lililo mbaya na lililo njema kama hujasoma neno la Mungu? Neno la Mungu ni sawa na sauti ya Mungu. Hiyo ndiyo sauti ya kwanza ya Mungu. Maana unaposoma neno linakwambia usifanye hiki, usifanye kile, na utafanya vile neno linavyokuambia. Hapo ni Mungu anazungumza katika maisha yako. Pale hautamzimisha roho, pale hautaweza kutweza unabii, na pia utajaribu mambo yote, utalishika lililo jema, na pia utaweza kujitenga na ubaya wa kila namna, kwa sababu Mungu anazungumza na wewe. Katikati hizi sauti nyingi umeweza kulisoma neno la Mungu, Roho wa Mungu wako ndani yako na anakuongoza, na pia unaweza kuelewa wakati Mungu anazungumza. Utaweza kujitenga na ubaya wa kila namna, hautajipata kwenye dhambi. Kama ni biashara umeanzisha, utaianzisha kulingana na neno la Mungu. Yeye mwenyewe atakuongoza jinsi unastahili kufanya. Na unaona pale anamalizia na kusema Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa. Kwa nini awatakase? Ili ile sauti yake inaposhuka uweze kuipata, na wakati unaposoma neno la Mungu liweze kuwa dhahiri katika maisha yako. Nanyi nafsi zenu za roho zenu na miili yenu ihifadhiwe Muwe kamili kupitia neno la Mungu, kupitia sauti ya Mungu unayoisikia na inayokuelekeza, bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Maana lile neno litakupa mwongozo, lile neno la kupea mwelekeo, ile sauti na ambao ni neno la Mungu pamoja na sauti na ambao Mungu anakupa pia, na pia unaithibitisha kupitia neno la Mungu inayokupa mwongozo, unayekupa mwelekeo. Pale utapata kwamba inaambatana na neno la Mungu, na wewe utakuweza kuhifadhika wakati huu mgumu wa COVID-19, wakati huu mambo yanaonekana si mazuri, utaweza kuhifadhika bila lawama. Wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo atakupata ukiwa bila lawama na pia ukiwa umehifadhiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaisikia sauti ya Mungu, unaitii. Kwa sababu unasoma neno la Mungu, linakulainisha na kukuwezesha frequency yako, area yako kuinuka zaidi na kuweza kujua wakati Mungu anazungumza na wakati sauti zingine za hii dunia zinazungumza, maana hazitanyamaza, zitaendelea kuzungumza. Wengi wameporwa, wengi wameingia katika dhambi kwa sababu ya hizi sauti, kwa sababu hawawezi wakatambua sauti iliyo kutoka kwa Mungu, na sauti ya Mungu lazima iambatane na neno lake. Sauti nyingine na ambayo haiambatani na neno la Mungu, basi fahamu ya kwamba hiyo haitoki kwa Mungu. Kila kitu Mungu anakuambia lazima kiambatane na neno lake. Kama umekuwa na wakati mgumu kusikia sauti ya Mungu, basi suluhisho asubuhi ya leo ndio hii. Soma neno la Mungu, litafakari neno la Mungu. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16 inasema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Ni kwa nini? Ili uweze kuitambua sauti ya Mungu, ili uweze kuelekezwa katika njia zinazostahili, ili hekima iwe ndani yako, na pale utapata unatembea katika njia zinazostahili, utahifadhiwa na utakuwa na lawama. Pia unapoangalia Mithali 4:20-21 inasema, mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako, uzisikie kauli zangu, zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako. Kwa sababu gani? Unapohifadhi neno la Mungu katika moyo wako, unapolitafakari neno la Mungu, hautadanganywa na yeyote. Sauti ya Mungu haitakupita, utamsikia wakati anapozungumza na utamtii. Iwapo utaliweka neno la Mungu moyoni mwako, utasikia sauti ya Mungu moyoni mwako, msikilizaji na mtazamaji. Cha muhimu zaidi, hata wakati huu wa mawimbi, unataka kuamka uende kazini, basi lazima uisikie sauti ya Mungu. Unataka kwenda kuanzisha biashara, taka kusikia sauti ya Mungu, na ile sauti utaisikia wakati wewe mwenyewe utajitenga na ujipe wakati wa kulisoma neno la Mungu, ujipe wakati wa kuweza kulitafakari neno la Mungu na uweze kuelewa sambamba kabisa kuhusiana neno la Mungu. Na wakati Mungu anazungumza, uelewe ya kwamba lazima athibitishe na neno lake. Lazima kuzungumza kwa Mungu kuambatane na neno lake. Sio ngumu kujua sauti ya Mungu. Wewe ni kuokoka, wewe ni kusoma neno na juu zaidi kutafakari neno la Mungu. Akamwambia Yoshua, ili neno lisiondoke kinywani mwako, litafakari usiku na mchana, na hapo ndipo utakapodhibitika, utakapofanikiwa. Kwa sababu gani? Linampa mwelekeo. Sauti ya Mungu anaifahamu vizuri. Kwa sababu gani? Linampa mpango wa Mungu katika maisha yake, linampa mpango wa Mungu katika maisha ya jamii yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu umelishika neno la Mungu, na hili neno kweli limekuwa taa ya miguu yako, linakuelekeza. Unaweza ukaisikia sauti ya Mungu iwapo utalisoma neno la Mungu, iwapo utalitafakari neno la Mungu. Hata utawahi jipata ukiwa upande na ambao wa ustahili wa Mungu, kwa sababu neno la Mungu linakuagiza, neno la Mungu linakuzungumzia. Anapozungumza haupitwi, unashika sauti yake na unafanya kile ambacho ungependa ama Mungu angependa ufanye, yaani unayashika mapenzi yake. Haya yote ni kuisikia sauti ya Mungu na kufanya vile inavyokuagiza, na utaweza kuitofautisha wakati umeingia kwenye neno, na lile neno Roho wa Mungu ataweza kukufichulia na ataweza kujifunua kupitia lile neno. Mungu mwenyewe atajifunua kupitia lile neno, na pale utaishi maisha yaliyodhibitika, maisha ya kufanikiwa, na utakuwa na lawama, utahifadhika na utaweza kudhibitika. Mwenyezi Mungu akubariki. Baba, ni asante kwa neno lako asubuhi ya leo.
Ni asante maana umetufunza kuisikia sauti yako katikati ya sauti nyingi. Umetufunza kutofautisha sauti yako Baba, na ambao tumekuwa na ugumu wa kuipata sauti yako. Asubuhi ya leo umetufunza Baba tulisome neno lako na pia tuweze kutafakari neno lako, na pale tutaweza kukusikia. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen, amen, amen. Kupata hili neno, subscribe to YouTube channel yangu Benson Mwanza, na kila wakati utakuwa unalipata ili neno. Jumamosi njema na ubarikiwe.